Karibu mpenzi mtazamaji katika makala maalum ya NHIF. Leo makala hii itaangazia jinsi NHIF inavyopambana kudhibiti udanganyifu. Ili kujua kwa undani zaidi, tuungane na meneja wa kitengo cha kudhibiti udanganyifu, Bi Rose Ntundu.
Kwa kifupi, tukisema udanganyifu tuna maana ni kitendo cha mtu au taasisi kufanya kitu kwa makusudi kwa lengo la kujinufaisha mtu binafsi au taasisi, wakati ule ule taasisi nyingine au mtu mwingine akiwa anapata hasara. Kwa hiyo ndio udanganyifu. Aina za udanganyifu ambazo zinajitokeza sana katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni za aina tatu. Aina ya kwanza ni ya kutoka kwa watoa huduma. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umesajili vituo ambavyo vinatoa huduma kwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, na kila mwisho wa mwezi wanawasilisha madai katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa ajili ya kulipwa.
Huduma bora za matibabu NHIF na ni za muda wote.
Kwa kuna baadhi ya watoa huduma ambao sio waaminifu. Madai yale wanapowasilisha yanakuwa ni madai ya udanganyifu, hasa kwa kudai huduma ambazo hawakuzitoa kwa wanachama. Kwa hiyo huo tayari ni udanganyifu ambao wanafanya watoa huduma. Lakini vile vile katika kutoa huduma pia kuna wafanyakazi ambao wako katika vituo hivi ambavyo tumevisajili. Nao pia wanaweza wakachangia katika udanganyifu kwa kutoa huduma kwa watu ambao sio wanachama, ili hali wakijua kabisa kwamba wanayemtibu sio mnufaika wa NHIF, lakini wanakubali kutumia kadi ya NHIF katika kutoa huduma. Aina ya pili ya udanganyifu ni ya wanachama, ambao wanachama hawa pia aidha wanatumia kadi zao kuwatibu watu ambao sio wanachama wa bima ya afya. Kwa mfano, unaweza kukuta labda mwanachama ana mdogo wake ambaye sio mnufaika wa NHIF. Kwa hiyo pale anapougua anachukua kadi yake kwa ajili ya kwenda kumtibu mdogo wake. Kwa hiyo huo tayari ni udanganyifu. Lakini vile vile mwanachama anaweza akawa anamuongeza mtegemezi wa bima ya afya. Anafoji zile document ambazo zinatakiwa kisheria ili yule mtegemezi aweze kupata kitambulisho. Labda tuseme anataka kumweka mke, tunajua kwamba anatakiwa aweke cheti cha ndoa. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hana cheti cha ndoa anadanganya. Au labda mtoto ambaye sio wa kwake anadanganya cheti cha kuzaliwa cha mtoto ili yule mtegemezi aweze kupata kitambulisho. Huo pia ni udanganyifu. Lakini vile vile udanganyifu wa tatu ni ule unaofanywa na waajiri. Waajiri hao ambao waingiza watumishi wao katika bima ya afya. Kuna baadhi ya waajiri wanakuwa sio waaminifu. Aidha wanaweka watu ambao sio watumishi wao, lakini wanaweka katika payroll na kuweza kuwasilisha bima ya afya ili wale watu waweze kunufaika kwa kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini vile vile waajiri hao wao wanaweza wakawa wanadanganya mishahara ya watumishi wao, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba NHIF watumishi wanachangia 3% ya mishahara. Kwa hiyo kuna baadhi ya waajiri wanadanganya ile mishahara ili ile 3% wanaochangia NHIF iwe ni kiasi kidogo tofauti na kile ambacho kinatakiwa kisheria. Kwa hiyo hizi zote ni aina za udanganyifu ambazo zinaweza zikafanywa katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Utaratibu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni kwamba mwanachama anapofika katika kituo cha kupata matibabu, kuna fomu ya matibabu ambayo anatakiwa kujaziwa, na fomu ile itatakiwa kusainiwa na mwanachama pamoja na daktari ambaye amemuona mgonjwa. Baadhi ya watoa huduma ambao sio waaminifu wamekuwa ile fomu wakimsainisha mgonjwa bila kujaza, kitu ambacho ni kosa kisheria, na baadaye kuchukua ile fomu na kujaza huduma ambazo mgonjwa hakuzipata au kubadilisha huduma ambazo mgonjwa alizipata, kwamba mgonjwa alipata huduma za bei rahisi, wanabadilisha na kujaza huduma za bei kubwa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinafanywa na watu wa huduma. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya una utaratibu wa kuchakata madai pamoja na kuyalipa. Lakini vile vile kuna utaratibu wa kuhakiki madai yale yanayowasilishwa na watoa huduma. Kwa hiyo katika utaratibu wa kuchakata madai kuna viashiria ambavyo tunaangalia kulingana na miongozo tulionayo ya ndani. Inaweza ikakuonyesha kwamba viashiria hivi vikakupa kukuonyesha kwamba hili dai linaweza lisiwe na uhalisia. Lakini vile vile tuna kaguzi ambazo tunafanya. Tunaenda kuhakiki zile huduma, na kaguzi zile tunazifanya kwa kuangalia katika vituo, lakini vile vile katika kuwahoji wanachama wetu. Kwa hiyo kwa kutumia mbinu zetu za ndani za uhakiki wa madai, mtoa huduma anapokuwa amefanya udanganyifu kama huo, ni rahisi sisi kubaini na kuweza kuchukua hatua. Madhara makubwa ambayo mfuko unaweza ukapata kutokana na udanganyifu, kwanza kabisa ni upotevu wa fedha. Fedha zinapoteaje? Tutakuwa tunalipa madai ambayo sio halali, madai kwa huduma ambazo wanachama hawakuzipata. Kwa kama mfuko utaendelea kulipa huduma Zile ambazo wanachama hawajazipata, inamaanisha tunahatarisha uhai wa mfuko. Ndio maana sisi kama mfuko tunajitahidi sana katika kupambana na udanganyifu, ili kwamba tusije tukafikia katika hali ya kuhatarisha uhai wa mfuko kutokana na madai ya udanganyifu ambayo vituo vimekuwa vikiwasilisha au wanachama wakiwa wakifanya udanganyifu huo. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya una mfumo wa message ambao tunaita ni SMS alert. Mwanachama yeyote anapokwenda katika kituo kupata matibabu au mtegemezi wake anapoenda katika kituo kupata matibabu, kuna message ambayo ataipata katika simu yake ikimtaarifu kwamba mwanachama huyo amepata matibabu katika kituo gani. Kwa mwanachama kama amepata message kama hiyo na anaona kwamba yeye hajafika katika kituo husika kwa ajili ya kupata matibabu au mtegemezi wake hajafika katika kituo husika kupata matibabu, lakini message ile imekuja, kitu anachotakiwa kufanya katika ile message kuna namba ya simu ambayo anatakiwa kupiga ili kutoa taarifa, namba 0800 11 0063. Kwa hiyo mwanachama atatakiwa kupiga simu kupitia namba hiyo na kutaarifu mfuko kwamba yeye hajafika katika kituo cha matibabu au mtegemezi wake hajafika, lakini amepata hiyo message. Na sisi tunapopata taarifa kama hiyo kupitia kwa mwanachama kwa njia ya simu tunazifanyia kazi. Lakini vile vile pia mwanachama kama hataweza kupiga simu, anaweza kwenda ofisi ya bima ya afya yoyote iliyoko karibu naye kwa wakati ule na akaweza kutoa taarifa na swala hilo litaweza kufanyiwa kazi.
Ya hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa na mfuko kwa vituo vinavyogundulika kufanya udanganyifu ni pamoja na kurejesha fedha ambayo inakuwa imegundulika kwamba ni ya udanganyifu. Vile vile fedha hii inajumlishwa na kiasi cha penalty. Kwa hiyo mtoa huduma hatarudisha tu ile fedha ambayo imegundulika, bali kutakuwa na ongezeko la fedha kwa sababu kuna penalty ambayo pia atatakiwa kuilipa. Lakini vile vile vituo hivi vinapewa onyo, na kwa utaratibu wa mfuko tunatoa onyo la kwanza kwa kituo, na tutakapokuta tena amefanya udanganyifu tutampa onyo la pili, na atakapoonekana tena amefanya udanganyifu hatua inayofuata ni kufungiwa kituo. Kwa hiyo vile vile vituo vinavyokuwa kwamba vimeshindwa kuacha kufanya udanganyifu, hatua kuu vinavyochukuliwa ni kufungiwa kuendelea kutoa huduma kwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini vile vile vituo hivi vinaripotiwa katika mabaraza na bodi za usajili. Kwa hiyo kituo kitapelekwa kule kwa ajili ya kuweza kupata adhabu za kinidhamu kulingana na mabaraza ya usajili jinsi yalivyopanga. Lakini vile vile watoa huduma, wanataaluma wanaripotiwa katika bodi zao za taaluma kwa ajili ya adhabu za kinidhamu kulingana na bodi za taaluma. Lakini vile vile kwa watoa huduma na wanachama ambao wanagundulika kufanya vitendo hivyo vya ubadhilifu wanaripotiwa pia katika mamlaka zingine za dola kama polisi na PCCB kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Kwa mwanachama kuna hatua ambazo pia zinatakiwa kuchukuliwa. Hatua ya kwanza, mwanachama kitambulisho chake kile kitafungiwa kwa muda kutumika kutegemea na aina ya kosa alilofanya. Kwa mfano, kama mwanachama ametumia kadi yake kumtibu mtu mwingine, kitambulisho chake kitafungwa kutumika kwa muda wa miezi 6. Lakini vile vile mwanachama yule atapewa barua ya onyo na mwajiri wake atajulishwa kuhusu kosa alilolifanya mwanachama wake, na vile vile yule mwanachama atalipa gharama zile ambazo zitabainika kwamba alitumia kwa ajili ya kumtibu mtu mwingine kitambulisho chake. Kwa hizo ndizo hatua zinazochukuliwa kwa mwanachama. Wito unaopenda kuutoa kwa jamii ni kwamba jukumu la kupambana na udanganyifu sio la Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya peke yake, ni la kwetu sote, jamii yote, wananchi wote, bila kujali kwamba ni mwanachama wa bima ya afya au sio mwanachama wa bima ya afya. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba watoa huduma, wanachama pamoja na waajiri waweze kutoa taarifa pale ambapo wanaona kwamba vitendo vya udanganyifu vinafanyika. Lakini vile vile tusisitize kwamba vitendo vya udanganyifu ni kinyume cha sheria. Mtu anapobainika kufanya udanganyifu anachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo tuwasihi wanachama, watoa huduma pamoja na waajiri waachane na vitendo vya udanganyifu, kwa sababu sisi kama mfuko hatuvumilii vitendo vya udanganyifu. Pale tunapombaini mtoa huduma au mwanachama amefanya kitendo cha udanganyifu, ni hatua kali zinachukuliwa dhidi yake. Vile vile tunapenda kusisitiza kwa wanachama wetu, hasa wenye tabia ya kutumia kadi zao kutibia ndugu zao ambao sio wanachama wa bima ya afya, kwamba waache mara moja tabia hiyo, kwa sababu tabia hiyo kwanza inahatarisha wanachama wao, kama ambavyo tulisema kwamba ukikutana na kosa kama hilo utafungiwa kadi. Na NHIF kwa sasa imeweka wigo wa wanachama kuingia mwanachama mmoja mmoja kutumia vifurushi. Kwa kulikoni wewe mwanachama kuhatarisha Ajira yako pale ambapo unafanya udanganyifu wa kadi yako, ni bora yule ndugu yako ukamkatia kadi kwa kutumia kifurushi ambacho unaweza kukilipia. Kadi atapewa, atatumia kwa mwaka mzima. Kwa kupitia kadi hiyo ataweza kupata huduma zozote katika vituo ambavyo vimesajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Mtazamaji, naamini umejifunza mengi juu ya namna Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unavyopambana na udanganyifu. Mpaka kufikia hapa, hatuna la ziada. Tukutane tena katika kipindi kijacho.
Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.